Hili ni juma la moto kweli kweli na limesimamiwa vyema vilivyo na vilabu viwili kutoka Kariakoo. Kutoka Kariakoo kwa maana ya Simba Sports ambaye anaanza kulifungua dimba la Benjamin Mkapa tarehe 29 akifuatiwa na Young Africans tarehe 30. Wote hawa na vibarua, mmoja kutoka Misri dhidi ya Al Ahly na mwingine kutoka South Africa kwa maana Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns. Mikoi Kisugu, tulikuwa wote jana kwenye hamasa na ulipata vizuri kumsikiliza semaji Ahmed Ali. Asubuhi za leo Dosa amezungumza hapa na pengine labda kwa sababu ulikuwa haujafika, alikuwa na nafasi ya kutamba zaidi kwenye kile ambacho alichokuwa anakizungumza. Kubwa hasa ni kuvunjwa kwa yale mazungumzo yalikuwa yamesemwa kwamba wale wa mashabiki wa Al Ahly pamoja na Mamelodi wataingia kwa passport. Kauli hiyo imefutwa na watakaotaka kwenda kuwasapoti basi waende kufanya hivyo. Nikuulize swali dogo tu moja kabla ya kuendelea. Ulishawahi kumpokea mpinzani yoyote alipokuwa akiwasili hapa kucheza na vilabu vya hapa kwa maana ya Simba, wewe ukiwa kama shabiki na mwanachama, au kwa upande wa Yanga pindi alipokuwa ana kibarua cha wageni hao kuja kukabiliana naye kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Hapana, sijawahi. Sio kumpokea tu, hata kuvaa jezi ya timu ambayo iko tofauti kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sijawahi.
Wamekuwa wakikuhusisha sana, inatokana na nini Mikoi Kisugu?
Siku zote Waswahili wanasema mtu wenye matunda lazima upigwe mawe. Yawezekana wale wanaopiga mawe wanataka kupata faida ya kuonekana na wao wanapopoa matunda kwenye mti ambao uliokuwa na neema. Sijawahi kuipokea timu na wala sijawahi kuvaa jezi. Achilia timu za Afrika tu, hata timu za Ulaya sijawahi.
Unayovaa ni Taifa Stars pamoja na Simba Sports.
Basi tumemaliza.
Hauna zaidi ya hizo.
Sina zaidi ya hizo.
Ndugu yangu Juma, kabla sijaenda kwa Dosa, Young Africans mna mchezo tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Katika hiki kubwa hasa linalozungumzwa ndugu yangu Juma, hususan kwa watu wote walioko hapa stesheni, unaweza ukatupa sababu ukiachilia mbali zile za Ali Shabani Kamwe alizozizungumza akiwa yeye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, kwa mashabiki kuingia bure, kwa sababu ndo mdahalo pekee ambao unaendelea hivi sasa. Kwa nini iwe bure?
Nashukuru kunipa nafasi hii kwa kuweza kutafsiri na kupambanua hiyo hoja. Nafikiri hii ni game, kila mtu ana game yake. Simba ana game yao, Yanga ana game yake, na kila mtu ana maoni yake, na kila mtu ana sababu zake. Lengo na makusudio wote tushinde. Sasa sisi tumeona makusudio yetu sisi na kipindi cha Ramadhani kwamba at least kuna watu wanatoka mbali, umenielewa bwana, zile 5,000 zao au 10,000 zao waingie bure, alafu baada hapo hiyo hela nyingine watajikimu pale nje, kwa sababu ukiangalia muda wenyewe ni saa 3 usiku. Sasa hapo plus nauli, plus kura na nini, simeelewa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni moja ya mbinu za kutaka kushinda. Kwa hiyo sio hoja ya kusema kwamba kwa nini iwe bure, kila mtu anacheza game yake. Kwa hiyo kwangu mimi wako sahihi. Yeah.
Sawa kabisa.
Wapo sawa, wapo sawa, wapo sawa.
Na wanaolizungumzia hilo unawaambia nini?
Huwezi kuwakosoa kwa sababu kila mtu ana maoni yake mwisho wa siku. Mwisho wa siku, lakini maoni yataangalika, yapi yana tija, yapi hayana tija, kwa sababu huwezi ukamzuia mtu kuzungumza. Kila mtu ana say yake. Kwa mfano hata viingilio vya wenzetu, kuna mwingine atajaji mbona hiki kingi, hiki kidogo. Kwa kila mtu anacheza game yake. Sijui umenielewa? Ya, kwa hiyo maoni yangu mimi katika hilo ni hayo.
Kwenye maeneo ambayo Mikoi Kisugu mnajivunia zaidi ni eneo la hamasa. Nini kinachoifanya hamasa ya Simba Sports ionekane kuwa imechangamka kulikoni kidogo ya ndugu yangu Dosa kwa maana ya wananchi?
Moja kwa sababu ya ukubwa, lakini ya pili kwa sababu ya mahaba wana Simba kuipenda timu yao. Ya tatu kuonyesha tofauti kati ya Simba na timu nyingine. Na ndio maana waandishi wa habari mmekuwa mashahidi. Leo mshakuwa mnajua ukweli. Mnasema kwamba hamasa za Simba zimechangamka tofauti za nani? Za Dar es Salaam Young Africans. Na mimi napelekea kwa sababu ya kuonekana kwamba kana kwamba hapa Kwa watani wetu kuna shida. Na ndio maana hamasa zao haziwezi kuchangamka. Dosa hapa alikuwa ananinyong'onyea hapa, amefunga Muislamu. Anasema picha iliyopigwa jana kwa Ally Kamwe, mpiga picha akatafuta kikundi kapiga picha, lakini sio watu wa hamasa wale. Huyu hapo.
Hawakuwa watu wa hamasa.
Huyu ana Ramadhani, muulize kweli.
Hawezi kusema hivyo
Dosa, kwenye hicho unachozungumzwa kwa Mikoi Kisugu ni sahihi? Wale waliopigwa picha ilikuwa ni kikundi cha watu ambacho
Mwenye macho ambaye tazama. Katika siku ambayo Kariakoo imekosa njia kupitia ilikuwa ni jana. Watu ambao wamefurika Kariakoo haijai kutokea. Yaani ni sawa sawa ukaichukua Christmas, ukaichukua Pasaka, afu ukaichukua na Eid al-Haji, Eid al-Fitr, ukaenda ukachanganya watu wote Kariakoo. Ndio namna ambao jana imepatikana Kariakoo. Na ile ndio tafsiri halisi ya bingwa wa nchi. Unajua huwezi ukaitwa bingwa pasipo kuwa na mambo ya kimkakati. Moja, mkakati wetu ni kwenda kuhakikisha wananchi wote, wanachama wote, mashabiki wote wa mpira wa Yanga na timu nyingine wanakwenda kuiunga mkono hii timu. Brother, kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa kama bingwa sio jambo la kitoto. Kuna timu hapa iko hatua robo finali, ndio timu pekee ambayo kwenye haya mashindano haijawahi kuwa bingwa kwa hiyo nchi. Kwa hiyo ni jambo tu la kuambia, na naendelea kuwasisitiza wanachama na mashabiki wa Yanga, huu ni wakati wetu. Huu ni wakati ambao tunataka kwenda kuizungumzisha Afrika namna gani mpira unachezwa na namna gani mashabiki wanakwenda kuisupport timu yao.
kabla sijapeleka kipaza kwa ndugu yangu Juma Kisugu, umemsikia namna ambavyo Dosa amekujibu. Changanya Krismasi, changanya Pasaka, Idi, ule umati wa jana pale ulikuwa unafanania mithili ya hizo siku alizozitaja. Kwenye kile ambacho umekizungumza, unahisi umepata jibu ambalo ulikuwa unalihitaji kutoka kwangu?
Swadakta, bila shaka nimefurahi sana jibu la Dosa. Kumbe kuna muda mwingine kuna saa inasema vizuri, inasema sawa. Pasaka tunaelekea kesho kutwa, watu wanatafuta nguo za Pasaka. Idi anaizungumzia kesho kutwa, watu wanatafuta nguo ya Idi. Kariakoo inaweza kuwa nyeupe. Nguo zinanunuliwa wapi? Nguo zinanunuliwa wapi? Pasaka nguo inanunua wapi? Idi nguo watu wananunua wapi? Ngusa inaweza Kariakoo ikawa nyeupe.
hata Mbagala wananunua.
Kwa hiyo Ngusa na nani Dosa anathibitishia watu kwamba wingi wa watu ulioonekana kwa sababu ya nini Pasaka na kwa sababu ya nini Idi. Huyu yuko sawa. Kwa hiyo kila alichozungumza alikuwa yuko sahihi. Na ndio maana kwa sababu wao wanajua kuna wingi wa watu wa Pasaka, kuna wingi wa watu wa sikukuu, lazima wakafanye nini? Hamasa, ili huo upepo uende nao.
Kwa kumbe wamecheza na hizo siku hizo.
Na ndio maana leo Dosa anasema ukichukua Pasaka, ukichukua Krismasi, jumlisha wengi sio wengi. Ngusa wengi sio wengi. Ninachotaka kuzungumza jambo moja tu. Si kila ngoma inayopigwa kila mwanadamu anatakiwa kuicheza. Na ndio maana katika ngoma kuna mgawanyiko. Kuna ngoma ya Kizaramo na kuna ngoma ya Wangoni, rafiki yangu Habibu yule pale. Ukimwona Mzaramo anaingia kucheza ngoma ya Wangoni, sio sehemu pake, itakuwa amefanyaje? Amejichanganya. Ngoma ya kwetu sisi Wazaramo inachezwa kifundi na kitaalamu. Ndio ngoma ya Simba Sports inakwenda kuchezwa Ijumaa siku ya tarehe 29.
Kwa Simba Wazalamu.
Nichukue nafasi hii kupitia Wisport niwaambie wana Simba, tarehe 29 tuna mechi dhidi ya Al Ahly. Leo nataka kuzungumzia jambo moja tu. Ulinzi na usalama umekamilika. Kanda maalumu chini ya mzee wetu Mlilo
Hiyo sio kazi yako.
iko sawa sawa.
Unaingilia kazi za watu.
Chini ya kamanda Ahmed Bwana Mohamed kutoka Chang'ombe iko sawa sawa. Niwaambie wana Simba wanapokuja mpirani wabebe na familia zao, walipie tiketi waje kuangalia burudani.
Ya bana, tuoji mpira bana, hiyo sio kazi yako bana.
Juma, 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 taratibu.
Kazi ya Mulio unasemaje wewe bana? Wewe unatakiwa uulize maswali.
Twende, twende, twende taratibu Juma, twende taratibu. Juma taratibu. Juma taratibu.
Sasa mambo ya Mulio
Ngoja, ngoja, twende naenda kwa Juma. Juma taratibu. Shusha pressure chini.
kuna vitu wanakuwa
Ngoja, twende taratibu Juma, twende taratibu, twende taratibu Juma. Twende taratibu Juma. Kwenye hiki ambacho kinaendelea kwamba mna mchezo tarehe 30. Ni mchezo mkubwa zaidi ambayo inatazamwa si Wa Simba utakaoanza dhidi ya yule Giant wa Afrika, au kwa Yanga dhidi ya Mamelodi yule ambaye naye hayuko vibaya kwenye nafasi ya klabu ambazo ziko vizuri kuwekezaji, lakini ziko vizuri kwa namna ambavyo zinapambania kuhitaji makombe makubwa ya barani Afrika. Kwa namna ambavyo unautazama mchezo, ukitazama kikosi chako cha Young Africans na wale wachezaji ambao wametajwa ni 50-50 kuwepo na wale ambao hawatokuwepo kulingana na majeraha ambayo wameyapata. Kuendea mchezo huo unautizama vipi? Unaziona zile hatua ambazo wanazizungumza wasemaji kwamba nusu fainali mnapita, au tusalie pale kwa Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans kwamba malengo yalikuwa ni nusu fainali, huko kwingine muendelee kuomba Mwenyezi Mungu?
Sahi, swali zuri na hoja nzuri. Mimi niseme kitu kimoja, unajua hatua tuliyofika ni hatua ya mbinu. Sijui umenielewa? Hata kumtoa mtu ni mbinu. Na hata kauli watu wanazungumza ni kauli za kimbinu. Sijui umenielewa? Au unaweza kusema ni kauli za kivita. Mtu anaweza kaongea kauli ikawa kama ina weakness upande wake, lakini kumbe anaweka tija ndani yake. Sijui umenielewa? For example, leo ukiangalia Mamelodi walikuwa wanachambua kwa nini Watanzania wengi hususan Simba walikuwa wanaisifia. Yaani wanaipa nafasi. Wanaulizwa kwamba wanatutega hawa jamaa. Wakati huo mafaili ya Yanga wanayo kwamba huyu mtu kafanya mambo makubwa kwa kipindi kichache. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kauli hizo wachezaji kwamba hao watacheza, hao hawachezi, hizo ni kauli za kimbinu. Sijui umenielewa? Jukumu kubwa analo mwalimu. Wachezaji hizi alivyowaona kwenye mazoezi na jinsi walivyomridhisha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapo tunaongea masuala la kimbinu. Hilo swala lako limekaa kwenye kimbinu. Labda nigusie kitu kimoja ambacho ningependa nikiweke wazi watu wote tufahamu, hususan wa Tanzania. Unajua bro, mpira wetu umepiga hatua. Sijui umenielewa? Na hapa nashangaa kwa nini hatujikubali kuingiza timu mbili klabu bingwa, tena tumeingia robo, sio jambo dogo. Sijui umenielewa? Ni jambo la kwanza tunatakiwa tujifairishe, tofauti na wenzetu wanavyozungumzia kama Kenya wapi wapi. Sijui umenielewa? Cha pili, huyu Yanga angalia hatua alizopiga kwa kipindi cha muda mfupi. Si umeelewa? Kwamba mwaka jana aliingia Confederation tena finali, sio kwa kubahatisha, japokuwa kuna mtu aliingia sema kwa fluke. Sijui umenielewa? Usajili aliofanya dirisha dogo mpaka ngazi ya juu. Sasa hivi ameingia robo kwa sababu kuna mtu alikuwa anaongea kwamba yeye mkubwa mashindano yake ni klabu bingwa kwenye wakubwa, sio Confederation kwa maana ya huku kombe la loser. Sasa hivi ameingia hiyo robo ambayo ameingia mara nne. Sasa kinachoangaliwa hapa ambacho Jumatatu tutakuja kikibadilisha Yanga atakapoingia, atagonga hodi kuingia nusu. Sijui umeelewa? Mimi hatua kubwa naiona kabisa Yanga na focus yake kupitia Engineer Hersi. Naona kabisa malengo makubwa. Na ukiangalia hata kiongozi amini kocha wa South Africa, amini wa Mamelodi Bana Mokwena alivyokuwa anaizungumzia Yanga, tofauti kabisa, unaona kabisa huyu ana tahadhari na heshima kubwa kama sisi tunavyowaheshimu. Sijui unanisikiza vizuri eh? Kwa hiyo kwa swali lako nimekujibu la kwanza, hiyo ni issue ya kimbinu, lakini pia tunatakiwa tujiheshimishe na sisi wenyewe. Hatua tuliofika sio kwa kubahatisha, japo kuna baadhi ya watu wanabeza, lakini sio kwa kubahatisha. Umenielewa sijui? Sasa kilichobaki hapa ni kuangalia huyu anaingia mara nne robo zake, au huyu anaingia mara moja atakuja kuonyesha kitu kikubwa. Sijui umenielewa hapo eh?
Mnazungumza kumfanya vibaya mno Al Ahly, na ni maneno ambayo hapa stesheni semaji alipita na alizungumza. Ulikuwa miongoni mwa wale watu ambao walipata nafasi ya kuzungumza, na ulisema kwamba ni jukumu la kila mmoja kuwavuta wanne wanne kusogea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mikoi, naomba kuuliza, kipi kimeitengeneza imani kubwa kwa mashabiki kuelekeza kwa wachezaji kuona hatua ya nusu fainali safari hii jambo linawezekana, kwa sababu si tu kumfunga, kinachohitajika ni kumuondosha Al Ahly?
Moja ni umoja ambao ulikuwepo kwenye Simba. Unatia imani na hamasa kubwa kuona namna ambavyo tunakwenda kumtoa Al Ahly. Viongozi kama wamecheza pati yao, wamechukua timu Dar es Salaam wamepeleka Zanzibar. Naamini wachezaji wamecheza pati yao vizuri pamoja na technical bench. Na moja wa wachezaji wenyewe ndio wamesema. Mimi napenda sana kuishi wa kunukuu. Kupitia Duchu, waandishi mlikuwa mashahidi wakati timu inakwenda wapi? Ivory Coast.
Alisema dhamira na nia ya wachezaji mwaka huu kupambana kuiona kana kwamba Simba inakwenda fainali. Sasa kama wachezaji wamesema, mimi kazi yangu kufanyaje? Ni kuwaunga mkono. Kwa hiyo kinachotupa hamasa kubwa ya kuona mwaka huu tunakwenda kufanya vizuri ni namna ambavyo watu walivyoamua kujitoa kuelekea hii mechi. Lakini hapa ndugu yangu ameongea kitu kidogo, mwanangu usimshangai. Anasema anaona Yanga inapiga hatua kubwa zaidi katika mashindano na kwa muda mfupi, na inawezekana kaenda wapi? Nusu fainali. Huyu si mwana michezo. Na ndio maana mwanzo nilisema kuna ngoma, kila mmoja anastahili kucheza ngoma yake. Rais wa Yanga, waandishi mashahidi, anaujiwa anasema fainali ni Mamelodi na nani? Al Ahly. Maana yake je, Yanga anakwenda nusu fainali au haendi kwa mujibu wa maneno ya rais wa Yanga?
Anaenda. Eba, naomba mic, naomba mic. Unajua huyu hajanielewa kwa maana gani? Ndio maana mwanzo nikakwambia wakati mwingine tuheshimu maoni ya mtu. Sijui umenielewa? Rais aliongelea kwa maana kipindi kile target yetu tumefanyaje? Tumefika. Sijui umenielewa? Na kuna maneno mengine nimesema ni ya kimbinu. Sijui umenielewa? Hata kama ameongea hivyo ni kweli, ni maoni yake, huwezi kupinga. Sasa maoni yangu mimi ya gongane na nani na ya rais. Sijui umenielewa? Yeye anayoyatoa anafanana na nani, na Ahmed Ally. Kwa aelewe hapo ni maoni ya mtu na maoni ya mtu anaheshimiwa.
Jukumu la kiongozi ni lipi?
Maskini pesa zangu nimetupa bure. Rais ana maoni?
Kwa nini asiwe na maoni? Au elimu tunaongea na mtu.
Eh?
Kwa nini asiwe na maoni?
Haelewi maana ya maoni.
Kwani maoni?
Rais anayeongoza, rais ana maoni, rais ana amri.
Sawa. Unaona sasa? Unaona sasa?
Na maneno haya alipozungumza alikuwa Misri.
Shehe, unatakiwa umuoje hapo, sio unakaa kimya.
Tulia basi.
Mpaka mzee anaongea Kiingereza bwana.
Ninachozungumza mimi napita wao walikopita. Nilichosema, rais wa Yanga akiwa Misri, tena akiwa amekwenda kucheza na Al Ahly kwenye mechi ambayo tayari Yanga ameshafaulu robo fainali. Nieleweke vizuri hapa, kwa sababu Yanga anakwenda kucheza Misri, tayari ameshakwenda robo fainali, anaujiwa.
Changa. Tunazungumzia mpira hapo.
Nilichosema, rais wa Yanga kasema kwamba fainali ni Mamelodi na Al Ahly.
Sasa
Kama rais amesema fainali Mamelodi na Al Ahly, kesho kutwa wanacheza Yanga na nani? Na Mamelodi. Nani anakwenda fainali? Hawa ndio wanatakiwa wajibu kwa mujibu wa marais wao walivyosema.
ndio maana tumekuambia ni maoni ya mtu. Unajua maana ya maoni au unashindwa kutofautisha kati ya maoni na nini?
Juma ngoja, Juma ngoja. Kuna kitu Dosa anataka kukizungumza.
Misri aliweka maoni yake haya. Neno kubwa Kisugu anatakiwa kulielewa, neno maoni. Alafu yeye anakwenda mbali anasema rais anatakiwa atoe amri. Anaelewa maana amri? Amri ni kitu ambacho hutotumia katiba wala sheria, ndo amri.
Safi kabisa.
Si unaelewa? Unajua niliwahi kukwambia huwezi ukawatafuta watu wa advance na watu wamemka ukaweka daraja hili moja. Hapa ndo anapokuwa Kisugu. Amri ni neno la lazima, utake usitake, iwe isiwe, hiyo ndo amri. Maoni, hata kama mtu jambo haliwezekani, linawezekana, atakwambia linawezekana. Na kama kweli anakubali kauli ya Engineer Hersi ambaye ni mwenyekiti wake, basi anatakiwa kukubali kwamba Simba haina, kwanza Simba haina haja ya hamasa, kwa sababu wanajua kwamba fainali anakwenda kucheza Mamelodi na Al Ahly, na Al Ahly anacheza na Simba. Kwa nini wanakuja hapa kwenye maskani wanasema kwamba tunakwenda kumfunga Al Ahly? Kwa nini wasiishi kwenye kauli ya mwenyekiti wao? Brother, katika vitu ambavyo hutakiwi kukosa kwenye maisha yako ni akili. Akili ni muhimu sana.
Rudia hapo kidogo.
Katika kitu ambacho hutakiwi kukosa kwenye maisha yako ni akili. Kama Kisugu ameshindwa kumuelewa Hersi, Basi atafute sisi tumueleweshe nini maana ya maneno. Brother, kuna kitu kwenye mpira kinaitwa mind game,
Bwana. Bwana fafanua kidogo hapo.
ambao sisi huku mitaani tunatumia kama propaganda. Hakuna kocha yoyote anakwenda kusema mimi ile timu naenda kuifunga, hakuna.
Sahihi kabisa. Ndio ile nilokuambia mbinu.
Yaani hata Mashujaa akacheze na Simba, kocha Mashujaa haizi akaenda kusema, au kocha wa Simba haizi kusema mimi naenda kumfunga yule. Brother, uelewa.
Nyinyi hapo mbutika mbutika.
Uelewa. Sisi tukisema kwamba tunakwenda kumfunga, sisi ni watu wa propaganda. Tunakwenda kumfunga Mamelodi na tunatoa sababu za kumfunga Mamelodi. Na moja nilikwambia kikosi bora. Kuna timu na kikosi. Kuna timu na kikosi. Timu ni ile ambayo imekuwa na muunganiko kuanzia ngazi ya juu, maana kwenye utawala mpaka katika wachezaji. Hii ndio timu ambayo inapatikana Jangwani. Jafet, tunakwama wapi?
Juma, kwenye kile ambacho tunakizungumza hapa ni kutokana na haya mnayozungumza ni maoni ya Engineer Hersi Said, na si jambo ambalo ni la moja kwa moja kwamba tayari limeshapita. Kwenye hiyo mind game ambayo anaizungumzia ndugu yangu Dosa, hauoni kama inamvua Kisugu moja kwa moja kwa kauli ambayo imezungumzwa na rais wa ndani ya klabu ya Yanga, kuona kwamba kama ameiona fainali hiyo, basi wao pia wanatazama kwamba kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi, Mamelodi tayari ana nafasi kubwa kulikoni Yanga wenyewe?
Ndio maana mwanzo nimekwambiaje kuna kauli za kimbinu. Sijui umenielewa? Umeninoti pale nilivyosema. Lakini pia maoni ya mtu yanakuwa kuheshimiwa. Sasa maoni ya engineer tofauti na kwangu mimi. Maoni ya Dosa tofauti na ya Kisugu. Ila sasa yule amenoti kwamba rais wenu ashasema hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo nyinyi mlivyoingia huku kama mmeingia kwa fluke. Ndio maana yake.